Chozi la munyonge malipo kwa Mungu Baba, hata waseme sisi ni kazi mama. FM Academia oh, bana banzambe.
Msanii mkongwe wa muziki wa rumba ambaye mwenye asili ya Kikongo Koffi Olomide, this time tena anakuja Tanzania, na kama utakuwa umepita pita basi utakuwa umeshasikia matangazo yakizungumziwa pamoja na mambo mbalimbali ya ujio wake. Hii sio mara ya kwanza kwa yeye kuja Tanzania, ameshakuja zaidi ya mara kadhaa na mara zote amekuwa akifanya show ambayo mashabiki zake wamekuwa wakitamani kumuona akiendelea kufanya, na yeye hakuacha ama hakuwahi kusita kusema kwamba hatorudi tena Tanzania. Ameahidi mara kadhaa atakuwa anarudi, anakuja, na hivi tena basi anakuja. Hii imeandaliwa na watu ambao wameamua kuutangaza utalii kupitia kwa Koffi Olomide. So unaikumbuka ile Royal Tour ya mama, basi ndo concept imepewa jina namna hiyo. Hapa tuko na waandaaji, lakini pia tuko na msanii Nyoshi El Saadat ambaye pia atakuwa akisindikiza hiyo show ya msanii Koffi Olomide. Wana lipi la kutuambia kuhusiana na hilo show? Kipi special? Hawa hapo akitueleza.
Naitwa King of the Match Nyoshi El Saadat the Showman kutoka bendi ya Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Lakini siku ile tutakuwa na FM Original. Najua kuna wapenzi wengi walikuwa na wanatafuta kujua kwamba kweli sisi wote FM Original tutakuwa pale, kwa sababu sio mara ya kwanza tuna play na Koffi Olomide, nikizani itakuwa ya mara ya tatu. Kwa hiyo na wakati watu walisikia kama Bogos ikakuja, kama waandaji gisu naona paka sema naye Koffi Olomide atakuja, waandaji wakasema no. Kwa kuwa tunafahamu kwamba FM Original watu wanaipenda sana, na gisi tulifanya kufuru hapa makumbusho. Kwa hiyo nakia tu kuhakikisheni kwamba watu wasio na wasiwasi, FM Original tutakuwepo. Nyoshi El Saadat, Mule Mule FBI, Pacho Mwamba, King Blaze, Pablo Masai, Jose Mara, Kalijo Kitokololo, Malu Stones, Jesus Katumbi. Sisi wote tutakuwepo pale kutoa burudani mzuri sana ili Watanzania wapate fursa ya kuona kitu gani tuliwaandalia.
Kwa majina naitwa Daudi Gamba Machumu, ni mkurugenzi wa Breakpoint, lakini pia ni waandaaji wa shughuli ya Royal Tour Series. Kwa hiyo karibuni sana sehemu hii, jisikie sehemu ya familia. Labda kikubwa tulichowaitieni hapa ni tukio hili ambalo ni la utamaduni au utalii ambalo tumejaribu kushirikiana na wadau mbalimbali kama private sector kuona ni namna gani tunasaidia upande wa sisi, upande wa utalii wa ndani. Hili wazo tuliliona kwa kweli linakizi sehemu yake, kwa sababu Tanzania kama Tanzania tuna vivutio vingi sana, lakini ni wangapi ambao wako aware kwamba tuna hivi vitu? Unakuta unaenda Ngorongoro kuna moving sand, yani mchanga unatembea. Ni nani hapa anajua? Kwa hiyo kuna maeneo mengi sana tumegundua kwamba kuna fursa nyingi sana za sisi wenyewe kujitafutia riziki kwa maana ya Watanzania bila hata kuomba msaada kutoka nje. Na vivutio kwa maana ya utalii ni sekta muhimu sana. Actually, Wizara ya Utalii, Maliasili na Utalii, mimi naita kama ni nchi kamili, kwa sababu ina vitu vyake vya asili, ina ardhi yake, ina wanyama wake, misitu, mbuga zake hizo, lakini pia ina jeshi lake, currency, wakati mwingine wanatumia foreign currency. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba ili eneo bado hatujali nani zaidi, lakini kwa hii mama kitu alichokifanya, mimi mwenyewe nakiri kabisa kwamba huyu mama ni zaidi ya hivyo unavyomchukulia, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, ninaona ameibua kitu ambacho kwa kweli kama Watanzania tunapaswa kumsupport.
Kwa hiyo tukasema tualike waburudishaji. Kwanza kabisa mfalme wa rumba Koffi Olomide. Na mtaweza kujua Mopao.
Mopao.
Kwa nini Koffi Olomide? Cha kwanza, Koffi Olomide yeye mwenyewe ni mchumi, ni msomi. Unapotaka kumpa mtu tunaita ni bango la kuzungumzia utalii, lazima wewe ni mtu ambaye ana uwezo wa kuiuza nchi yako kutokana na umaarufu wako na watu ambao wanamfuatilia. Koffi Anaheshimiwa sana katika nchi ambazo zinaongea Kifaransa. Na Koffi anaipenda sana Tanzania. Amekuja Tanzania. Amekaa katika tasnia ya muziki kwa muda mrefu sana. Ni tajiri namba 10 katika wanamuziki Afrika. Koffi atakuja kutumbuiza pale, na tunaamini kwa kutumbuiza na Royal Tour yetu hii tutasikika dunia nzima. Lakini zaidi ya hapo pia kuna wakongwe nchi hii, wapo akina FM Academy Original, hao ni Watanzania hao. Haya, tunao wakina Mrisho Mpoto, wakina One Star. Tukasema tuanze na hawa kwamba tutakapofika pale katika ile dina au chakula cha usiku, watu wakishakula kibambara na vyakula vile vya kiutamaduni lakini vizuri, basi waburudike, wacheze mziki, lakini hapo hapo waelewe kwamba mkakati wetu sisi ni kuwahamasisha hasa makampuni kupeleka wafanyakazi wao katika maeneo ya utalii.